Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo, Happy New Year 2026. Karibu katika uchanganuzi, nikueleze kuhusu matukio vile yanavyoendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Taifa la Marekani ambalo linaongozwa na rais wa sasa Donald Trump wameamua kumwadhibu rais wa sasa wa taifa la Tanzania ambaye anaitwa Samia Suluhu Hassan. Kwa nini rais wa sasa Marekani Donald Trump aliamua kumwadhibu na kumkosea heshima rais wa taifa la Tanzania Samia Suluhu Hassan? Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa undani, haswa kwa kanda hii. Lakini tunajiuliza maswali mawili: ni kivipi Rais Donald Trump amemwadhibu rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na sababu ambazo ziliweza kuchangia haya yote kuafikiwa ni zipi? Hayo ndio tunaenda kuangalia kwa undani. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe unatutazama kwa mara ya kwanza, please na kuomba ukaweze kusubscribe, kisha baadaye uwashe kengele kiko hapo kando. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kivipi Marekani imemwadhibu rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan? Sasa vile tumevuka mwaka huu wa 2026, Trump ameamua kumwadhibu ama kuiadhibu taifa la Tanzania ambalo linaongozwa na rais wa sasa ambaye anaitwa Samia Suluhu Hassan kwa kusema ya kwamba Watanzania sasa hawawezi kuruhusiwa mwaka huu na miaka mingine kutembelea taifa la Marekani. Kwa hivyo Trump ameadhibu Tanzania na mataifa mengine. Vile unavyotazama hewani, kuna chapisho ambalo limeweza kutolewa na CNN linasema ya kwamba US entry restrictions, yaani vizuizi ambavyo vimeweza kuwekwa na taifa la Marekani kuzuia wale ambao wanatarajia kuingia katika taifa lile. Sasa mataifa ni mengi ambayo yameweza kuorodheshwa, mengi yanatoka katika Afrika, lakini sasa tunaangazia Tanzania, ambapo unapotazama hapo tumeweka alama ya Tanzania hapo, imeadhibiwa kuwa miongoni mwa mataifa yale ambayo yamewekewa vikwazo ama vizuizi kufika katika taifa lile la Marekani. Nataka tuangalie kwa undani kabla niwaeleze mataifa mengine ambayo yameadhibiwa kando na Tanzania. Hayo nitazungumzia hapo baadaye. Kwa nini Tanzania imeadhibiwa ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan? Number one, masuala ya kiusalama ndiyo yameweza kuchangia. Ikumbuke kwamba kulikuwa na maandamano ambayo yaliweza kushuhudiwa nchini Tanzania wakati wa uchaguzi 29 Oktoba mwaka jana wa 2025, maandamano ambayo yaliweza kuonekana yakisababisha maafa nchini Tanzania. Sasa Marekani kupitia maandamano yale, kupitia maafa yale, kupitia ukosefu wa haki ama kulinda haki za kibinadamu, sasa wameamua kumwadhibu Rais Samia Suluhu Hassan kwamba akae na Watanzania katika taifa hilo na hawawezi kuruhusiwa kuingia katika taifa la Marekani kwa kuwekewa vikwazo kuingia katika taifa lile. Kwa hivyo maandamano ndiyo yaliweza ni chanzo kubwa kwa sababu ya kiusalama. Trump anaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba taifa la Marekani limeweza kuzingirwa na usalama wa kutosha na hakuna vile Watanzania wataruhusiwa kwenda katika taifa la Marekani. Kumaanisha wale ambao wamekuwa wakitoa visa na pasipoti za kwenda Marekani wamefungiwa afisi.
Namba 2, mambo ya utekaji nyara. Ikumbuke kwamba kuna raia ambaye ni Mtanzania, mwananchi wa Tanzania ambaye kuna uraia wake katika taifa la Marekani ambaye anaitwa The Day Kweka. Anaishi Marekani, lakini wakati aliporudi kusherekea na familia yake nchini Tanzania aliweza kukamatwa, vile niliweza kufanya uchanganuzi mwingine hapo, kwa madai ya kuwa miongoni mwa wale ambao wamekuwa na uchochezi katika mitandao ya kijamii na kuzungumza against the current government that is under the leadership of Samia Suluhu Hassan. Chama cha mrengo wa upinzani ambacho kinaongozwa na Tundu Lissu, Chadema, kiliweza kuandika barua kuelekea taifa la Marekani kwamba Trump aingilie kati kumwokoa The Day Kweka ambaye ni raia wa Marekani kwa sababu alipofika Tanzania aliweza kutiwa mbaroni kwa uchochezi. Sasa hii ni picha halisi kwamba utekaji nyara ama maswala ya kuchukuliwa hatua kali za kisheria pasipokuwa na makosa muhimu ama makubwa yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Trump akaamua liwe liwalo liwalo na liwe, lazima Tanzania iwekewe vikwazo kwamba hawataenda katika taifa la Marekani. Nikupitishe kidogo tu miongoni mwa mataifa mengine ambayo yameweza kuwekewa vikwazo. Miongoni mwao nataka kupita haraka haraka: Afghanistan, Burkina Faso, Chad, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Laos, Libya, Mali, taifa lingine ni Niger, taifa lingine linaitwa Myanmar, taifa lingine linaitwa Palestine Authority, Sierra Leone, Somalia, South Sudan, Sudan yenyewe, Syria, Yemen, Angola, Antigua, Benin, Burundi, Cuba, Dominica, Gabon, Gambia, Ivory Coast, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Tanzania tumeiangazia, Tonga, Togo, taifa lingine linaitwa Turkmenistan, Venezuela, Zambia, Zimbabwe. Hayo ni miongoni mwa mataifa ambayo sasa hivi yamewekewa vikwazo kama Tanzania hawezi kuruhusiwa kutembelea taifa la Marekani kwa sababu ya kiusalama. What do you think? Je, wewe unaunga mkono hatua ambayo imechukuliwa na taifa la Marekani kuiadhibu taifa la Tanzania ambalo linaongozwa na Samia Suluhu Hassan na mataifa mengine? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. If you have not subscribed, na kuomba tu ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.